Kanisa la ABC Global tawi la Moshi mkoani Kilimanjaro linakukaribisha katika ibada za Jumapili ambazo hufanyika kila Jumapili kuanzia saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 6:30 mchana kwa utaratibu ufuatao. Ibada ya kwanza huanza saa 1 kamili mpaka saa 3:30 asubuhi na ibada ya pili huanza saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 6:30 mchana. Mchungaji kiongozi wa kanisa la ABC Global Moshi, Apostle Allen Kipangula, huwa na utaratibu wa kuonana na mtu mmoja mmoja, yani ana kwa ana, kwa ajili ya ushauri, maombi na maombezi mwisho wa ibada ya pili, yani kuanzia saa 6:30 mchana. Ukihudhuria katika kanisa la ABC Global pamoja na kufunguliwa kutoka katika mateso ya shetani na nguvu za giza, pia utakutana na nguvu za Mungu zitakazobadilisha maisha yako jumla. Kanisa lipo eneo la Mjohoroni, ukumbi wa kwanza kabisa wa Chakito. Utakutana na wahudumu, waambie tu kwamba umesikia kipindi redioni na ungependa kushiriki ibada za kanisa la ABC Global. Vile vile mchungaji Allen Kipangula anakukaribisha kusikiliza kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kwa njia ya redio kila siku za Jumamosi kuanzia saa 12 mpaka saa 1 kamili jioni hapa hapa Fountain Radio inayosikika kupitia masafa ya FM 89.7. Kipindi hiki pia unaweza kukisikiliza kupitia kurasa za mitandao ya kijamii kwa jina la Apostle Allen Kipangula Teachings. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kuandika ujumbe mfupi ama kupiga simu nambari 0756 05 70 68, 0756 05 70 68. Tutafurahi kukutana nawe katika ibada za kanisa la ABC Global Moshi. Na ukisikia tangazo hili, nisaidie kumshirikisha na mwingine. Nisaidie kumshirikisha na mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Apostle Allen Joseph Kipangula, ni mchungaji wa kanisa la Assembly of Believers Church ambalo kwa hapa Moshi linapatikana Mjoroni, ukumbi wa Chakito. Ninamshukuru Mungu tena kunipa nafasi ya kusema na wewe ukiwa unanisikiliza kupitia redio au unanisikiliza kupitia mitandao ya kijamii. Neema ya Mungu iko pamoja nasi tena leo kujifunza, lakini kupokea uwezesho wa kimungu utakaotusaidia tuweze kutembea sawasawa na yale ambayo tumejifunza. Kabla ya kuendelea na somo la leo, ni mshukuru Mungu kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, sante kwa ajili ya uaminifu wako. Sante kwa ajili ya msikilizaji huyu ambaye ananisikiliza sasa kupitia redio, kupitia mitandao ya kijamii au njia nyingine yoyote ya teknolojia. Neema yako Bwana Yesu ikamfunike na kumpa usikivu ndani yake wa kusikia neno lako litakalogeuza maisha yake. Neno lako linasema ya kwamba ukitaka kumwokoa mtu unalituma neno na kututoa kwenye maangamizo. Mtu leo ambaye alikuwa anakaribia maangamizo, aliyekuwa kwenye hatari ya maangamizo, kwa neno hili akatoke kwenye huo mtego, akatoke kwenye hiyo changamoto, akatoke kwenye hiyo hila ya adui, kwa jina la Yesu wa Nazareti hai. Sante Bwana Yesu kwa kuwa utajidhihirisha mwenyewe na nguvu zako zitakuwa wazi kwenye maisha yetu katika jina la Yesu, amen. Leo kwa neema ya Mungu tunaanza kujifunza somo jingine linalosema kwa nini hupaswi kukata tamaa. Kwa nini hupaswi kukata tamaa? Na kwenye somo hili tutakuwa tunashughulika na roho ya kukata tamaa. Tutakuwa tunashughulika na roho ya kukata tamaa. Kwa nini ni roho? Kwa nini uitazame kama roho? Ni kwa sababu kukata tamaa sio matokeo ya hali fulani. Kukata tamaa sio matokeo ya kile unachokipitia. Kuna watu wengi ambao wanapitia unachokipitia na wanaendelea, wanasonga mbele. Kwa hiyo ile kwamba unapitia jambo fulani sio justification, sio kigezo ambacho kinakupelekea wewe ukate tamaa. Kuna roho nyuma ya hicho kinachotokea kwenye maisha yako ambacho kinakufanya uone kwamba unakata tamaa kwa sababu ya hali unayopitia, lakini ukweli kabisa unakata tamaa kwa sababu ya mazingira, unakata tamaa kwa sababu ya roho ambayo inatumia hayo mazingira ili kukuadhibu, inatumia hayo mazingira, hali ulionayo, changamoto unazozipitia kukutoa kwenye nafasi yako na kukuharibia maisha yako. Kwa hiyo ni roho kabisa ambayo unaweza ukashughulika nayo vizuri kabisa kama roho nyingine au mapepo mengine. Luka sura ile ya 18 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Wala wasikate tamaa. Kwa nini wakate tamaa kwenye maombi wakati maombi ni kitu kizuri? Ni kwa sababu kukata tamaa ni roho ambayo inashambulia kila kitu sahihi, Inashambulia kila kitu kizuri, inashambulia kila hatua ambayo utapiga inayokupeleka kwenye maendeleo au mafanikio. Roho ya kukata tamaa itakushambulia. Haikushambulii kwa sababu unachokifanya hakina uelekeo. Roho ya kukata tamaa itakushambulia ili usifikie pale ambapo Mungu amekusudia. Tuangalie kwa haraka kidogo sifa za hii roho ya kukata tamaa. Sifa za hii roho hizi zitakusaidia kujua kwamba nimeshambuliwa na roho ya kukata tamaa. Lakini pia utatambua namna ya kuishughulikia. Huwezi ukashughulika na kitu ambacho hujakitambua. Kwa hiyo ukijua sifa za hizi roho, ukishajua kwamba aha, hii hali ninayopitia ni roho ya kukata tamaa, itakuwa rahisi sana kwako kushughulika na kupata ushindi. Jambo la kwanza, hii roho inashambulia wale waliofanikiwa kufanya mambo makubwa wasiendelee kufanya. Hii roho ya kukata tamaa inashambulia wale waliofanikiwa kufanya mambo makubwa ili wasiendelee kufanya. Shetani akiona umefanya jambo fulani kubwa, anataka akuzuie usiendelee kulifanya, atakurushia hii roho ya kukata tamaa. Sio kwa sababu haujafanya, umefanya mengi sana. Na inawezekana ninazungumza hapa, wewe ambao unanisikiliza, kuna mambo mazuri mengi umeyafanya, umewasaidia watu, lakini sasa hivi unaona kama haujafanya chochote. Hiyo ni roho ya kukata tamaa. Inakuzuia kwa sababu umefanya jambo fulani, umekuwa tishio kwenye ufalme wa giza. Shetani anakutupia mshale wa kukata tamaa ili usiendelee kufanya. Ukijilinganisha yale mambo uliyoyafanya na watu wengine, unajikuta umefanya mambo makubwa kuliko wengine wote wanaokuzunguka. Alafu cha ajabu, eti wewe ndio unakata tamaa, lakini watu wengine ambao hawajafanya ulichokifanya hawakati tamaa, wanaendelea mbele. Inawezekana umepambana, umefika juu sana, alafu ukiwa kule juu ndio unashangaa roho ya kukata tamaa imekushambulia. Lengo inataka ikurudishe chini. Haiwezekani mtu ambaye ulikuwa unafanya kazi tu ya kawaida, umeanzisha biashara yako, baada ya kuanzisha duka lako ukapata mtaji zaidi, ukawa na supermarket, alafu eti ndio ukate tamaa. Ilipaswa ukate tamaa kule ulivyokuwa unatembeza vitu unauza umevishika mkononi. Ulipaswa ukate tamaa kule ambako ulikuwa unatafuta hata mtaji haujaupata, lakini umeshapata mtaji, unakateje tamaa? Unakataje tamaa wakati ulishaanzia chini na kufika ulipofika? Hata kama biashara imefika mahali imekwama, inasuasua, lakini kuna mahali ulianzia hata ukuwa na biashara, lakini ulijitia moyo mpaka ukafika ukaanza biashara. Kwa nini ukate tamaa wakati tayari umeshapata biashara, umeshaanza kufanya, umeshachukua hatua? Ni kwa sababu hii roho, ukifanya mambo makubwa inaanza kukushambulia ili usiendelee kufanya. Mhubiri sura ile ya 2 mstari wa 18 mpaka ule wa 20, Biblia inasema hivi: nami nikaichukia kazi yangu yote niliyojishughulisha nayo chini ya jua, maana sina budi kumwachia yeye atakayenifuata. Naye ni nani ajuaye kama huyo atakuwa mwenye haki au mpumbavu? Hata hivyo atatawala juu ya kazi yangu yote niliyojishughulisha nayo, ambamo ndani yake mimi nimeonyesha hekima chini ya jua. Hayo nayo ni ubatili. Kwa hiyo nikageuka kukata tamaa moyoni mwangu juu ya kazi yangu yote niliyojishughulisha nayo chini ya jua. Akakata tamaa kwa nini? Kwa sababu anapata visababu fulani kwamba mtu ambaye ataendeleza hiyo kazi pengine labda atakuwa mpumbavu. Ni mambo ya kuhisi tu, sio kwamba ametokea mpumbavu kweli. Roho ya kukata tamaa itakuletea visababu fulani, sio kwamba inakuja tu inakuvaa, itakupa sababu kwa nini ukate tamaa. Lakini swala kubwa au sababu kubwa ni kwa sababu ya yale makubwa uliyoyafanya, umekuwa tishio kwenye ufalme wa giza. Huyu mhubiri anayezungumzwa hapa ni Sulemani. Sulemani amefanya miradi mikubwa, amejenga nyumba ya Mungu ambayo mpaka leo imebaki ni historia, ni rekodi isiyovunjika, lakini anafika mahali anakata tamaa kwa ajili ya ile kazi aliyoifanya. Anakata tamaa kwa miradi ambayo ameifanya, anaona kama ni hasara, ili asiendelee. Inawezekana kuna miradi mingine mingi sana angeifanya, lakini baada ya kukata tamaa hakuna kingine kilichoendelea kwenye maisha yake. Roho ya kukata tamaa inakuzuia usiendelee kuleta matokeo makubwa, inakudhoofisha kwenye kile ambacho umeshakifanya. Unaona kama hakifai, unaona kama hakitaendelea, unaona kama umepoteza muda wako. Ukiona mazingira ya namna hiyo, ujue ni roho ya kukata tamaa iko kazini. Lakini namba 2, itakufanya usione uwezo au rasilimali ulizonazo. Inakuzuia usione uwezo au rasilimali ulizonazo. Kama una nguvu, itakufanya ujione dhaifu. Una uwezo, itakufanya usione una uwezo.
Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Hesabu 13 mstari wa 33, wana wa Israeli walijiona kama mapanzi. Mungu amewapa uwezo wa kuwashinda wale watu wa mji wa Yeriko na Kanani, waipige ile nchi, lakini wao wanajiona kama mapanzi. Imeondoa mtazamo sahihi. Hawaoni tena nguvu walizonazo, hawaoni tena Mungu aliye naye, hawaoni tena mbinu na nguvu za Mungu zilizoambatana nao, hawaoni tena malaika wa Mungu aliyeambatana nao kuwaongoza, lakini hawaoni tena nguzo ya moto, hawaoni tena wingu lililokuwa linawaongoza. Wamejikatia tamaa. Inaondoa uwezo. Unaanza kudharau uwezo ulionao, unaanza kuona kama havitoshi, unaanza kuona kama ulipofikia hakuna namna ya kukuokoa, hakuna namna ya kutoka tena. Angalia kwenye Waamuzi sura ile ya 6 mstari wa 12 mpaka ule wa 14. Waamuzi sura ile ya 6 mstari wa 12 mpaka wa 14. Anasema hivi: malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideon akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midian. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midian. Je, si mimi naye kutuma? Mungu anamwambia Gideon, huo uwezo ulionao unatosha, hauhitaji nguvu nyingine, hata mimi sikuongezei. Kumbe roho ya kukata tamaa inakufanya usione uwezo ulionao, inakufanya uone huo uwezo ulionao ni mdogo, hautoshi, hauwezi kukusaidia. Lakini ukweli ni kwamba ukiamua kuchukua hatua ya kutumia huo uwezo, utajikuta umetoka kwenye hiyo changamoto, umevuka kwenye hiyo changamoto. Angalia Wafalme wa Kwanza sura ile ya 17 mstari ule wa 8 mpaka ule wa 12. Anasema hivi: neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidon, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Kwa hiyo tunaona hapa Elia anatumwa, anaagizwa aende kwa mama mjane aliyeko Sarepta ili alishwe huko, atunzwe. Maanake kuna namna ambavyo huyu mwanamke alikuwa na mahusiano na Mungu, na ndio maana aliweza kumsikia Mungu, kwa sababu Biblia inasema kwamba nimemwagiza akulishe. Sasa angalia mstari wa 10, anasema basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, anasema kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni, akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Angalia jibu la huyu mwanamke. Anasema naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tuule tukafe. Yaani anakula chakula, lakini anachojua ni kwamba anaenda kufa. Nini kimemfikisha hapo? Roho ya kukata tamaa. Roho ya kukata tamaa itakuonyesha kwamba ulichonacho hakitoshi, nguvu ulizonazo hazitoshi, rasilimali ulizonazo hazitoshi, pesa ulizonazo hazitoshi. Itakuondolea mtazamo sahihi juu ya ulichonacho. Inawezekana hata una marafiki ambao wanaweza wakakusaidia, lakini itakukatisha tamaa kwamba hata ukienda hawatakusaidia hawa. Roho inaondoa uwezo wa kuona nguvu ulizonazo na rasilimali zinazokuzunguka ili ujikatie tamaa. Lakini ukweli, kama ukichukua hatua na kutumia hizo rasilimali ambazo Mungu amekupa au ameziweka karibu yako, unafanikiwa. Lakini shetani atataka uone hazitoshi, pesa ulionayo haitoshi, kwa unajikatia tamaa. Ulikuwa na malengo ya kuanzisha biashara, ulikuwa unatarajia kwamba ukipata kiasi fulani cha pesa utaanzisha biashara, kinakuja kidogo. Watu wengi kwenye mazingira ya namna hiyo wanakata tamaa. Angalia Yohana sura ile ya 6 mstari wa 5 mpaka ule wa 9. Yohana sura ile ya 6 mstari wa 5 mpaka wa 9 anasema hivi: basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula?
Na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalolitenda. Mstari wa 7, Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi kila mmoja apate kidogo tu. Wanafunzi wake, mmojawapo Andrea nduguye Simoni Petro, akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate 5 ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Inakuziba macho usione kwamba kile kidogo kinatosha, kile ulichonacho kinaweza kukusaidia. Biblia inasema kwenye Kutoka sura ile ya 4 mstari kuanzia wa kwanza mpaka ule wa 14, ni majibizano ya Mungu na Musa. Musa anasema hapana, mimi usinitume, mtume utakayemtuma. Mimi siwezi nikaenda kwa Farao kwa sababu mimi ni mzito kusema. Anajitetea kwa kila namna, lakini Mungu akamwambia una nini mkononi? Akamwambia fimbo. Akasema itupe. Alipoitupa fimbo ikageuka kuwa nyoka. Akasema hii ni ishara utakayoenda kuifanya ili Farao apate kujua kwamba kweli mimi nimekutuma. Tawaonyesha na wana wa Israeli nao watambue ya kwamba mimi nimekuchagua uwe msaada kwao. Roho ya kukata tamaa itakuweka mahali ambapo hauoni tena kama ulivyo navyo vinatosha. Hauoni tena kama ulivyo navyo vinaweza vikakusaidia kufika mahali. Ukiona dalili za namna hiyo, ni roho ya kukata tamaa kazini. Bwana Yesu asifiwe sana. Itakufanya uone kama ulivyo navyo haviwezi vikakusaidia, lakini hata hujavitumia unajikatia tamaa. Lakini namba 3, roho ya kukata tamaa inashambulia waliokaribia kuleta matokeo fulani au kuzaa kitu fulani. Inashambulia waliokaribia kuleta matokeo fulani au kuzaa kitu fulani. Unaweza ukawa ulikuwa unapambana kwenye hatua fulani, lakini umefika mahali ambapo kuna matokeo utayapata. Roho ya kukata tamaa itaanza kukushambulia ili uone kwamba hautazaa chochote, hautafika mahali popote. Isaya sura ile ya 37 mstari ule wa 3, Biblia inasema, wakamwambia Hezekia asema hivi, siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu za kuwazaa. Wakati wote hakukuwa na shida, lakini umefika wakati wa kuzaa ndio nguvu zinaisha. Shetani huwa anashambulia wakati wa kuzaa, wakati wa kuleta matokeo fulani, ndipo ambapo anashambulia. Anataka aharibu kile ambacho Mungu amekusudia ukilete duniani. Inawezekana ni biashara, ulikuwa unawaza tu kwamba nianzishe biashara fulani, lakini ukifika wakati sasa kila kitu kiko sawa, ni wakati wa kuzaa hiyo biashara, shetani atafanya chochote anachoweza ili kukuonyesha kwamba imeshindikana. Na Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Isaya, Isaya sura ile ya 66, Biblia inasema maneno haya. Ukisoma ule mstari wa 9 anasema hivi, je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe? Asema Bwana. Mimi nizalishaye, je, nilifunge tumbo? Asema Mungu wako. Maana yake ukiona umekaribia kuzaa kitu fulani, umekaribia kuanzisha kitu fulani, alafu kuna namna tu umekata tamaa, umeishiwa nguvu, ni dalili ya kwamba anayekushambulia ni adui, anayekushambulia ni shetani, kwa sababu Biblia inasema Mungu hawezi kuleta watoto karibu na kuzaliwa asizalishe. Maana yake anachokimaanisha hawezi kukusaidia. Mfano, ulikuwa huna hata mtaji, umepata mtaji, umepata eneo la kufanya biashara, alafu ghafla unakosa nguvu za kuanza kuifanya hiyo biashara. Huo ni ushahidi ya kwamba shetani yuko kazini, amekutupia mshale unaitwa roho ya kukata tamaa. Kwa sababu haiwezekani Mungu akakusaidia ukapata mtaji, akakusaidia ukapata watu wa kukuonyesha eneo na ukapata hilo eneo, alafu uishiwe nguvu. Maana yake hiyo ni dalili ya kwamba kuna roho ambayo inafanya kazi kushambulia usione kwamba unaweza ukafanikiwa, usione kwamba unaweza ukachukua hatua fulani. Na ndio maana ni muhimu sana sana kumpa Mungu nafasi kwenye kila hatua. Kwenye swala la kuzaa, shetani yuko kinyume kabisa na swala la kuzaa. Na ndio maana unaona alimtumia Farao kuwaua wazaliwa wote wa kiume ili wasije wakaleta matokeo fulani. Aliangalia akaona kuna uamsho mkubwa utatokea. Aliangalia ataona watatoka hao watu kwenye utumwa, akaanza kuwashambulia kwa kuambia mtoto wa kiume akizaliwa auawe.
Kwa hiyo inawezekana kuna wamama walijikatia tamaa kuzaa tena, kwamba nisije nikazaa mtoto wa kiume akauawa. Lakini angalia, mamake Musa alimzaa mtoto na hakukata tamaa kwamba imeshatangazwa sheria basi atauawa tu. Hapana, alimuweka kwenye kapu akamtunza, na baadaye unaona Musa anakuja kuinuka kama shujaa na kuja kuinuka kama mtu ambaye alisaidia nchi, aliwasaidia wana wa Israeli kuwatoa utumwani. Nini nataka niseme? Roho ya kukata tamaa itakushambulia wakati umefika mahali pa kuzaa matokeo makubwa. Wakati umefika mahali pa kufanikiwa ndipo itakapokushambulia. Unaweza ukawa umeshapiga hatua nyingi, umefika karibu mwisho wa safari yako, ndio roho ya kukata tamaa inakushika, ndio roho ya kukata tamaa inakushambulia. Lakini jambo la nne, roho ya kukata tamaa inakushambulia kwa lengo la kukutoa kwenye nafasi fulani. Naposema kukutoa kwenye nafasi fulani, maana yake uache ulichokuwa unakifanya, ujikatie tamaa jumla. Ulikuwa mhubiri wa Injili, unahubiri, unashangaa ghafla roho hii imekuvaa na unaona hivi ninafanya nini? Sinapoteza tu muda, bora tu niache uchungaji, bora niache kuhubiri. Unajikuta tu kuna msukumo mkubwa ndani yako wa kuacha kufanya ulichokuwa unakifanya. Umekifanya kwa muda mrefu, lakini ghafla unajisikia kukiacha. Hiyo sio hali ya kawaida. Kuna roho nyuma inafanya kazi. Matendo sura ile ya 27, Matendo 27 mstari wa 30 mpaka wa 31 na ule mstari wa 39. Mstari wa 30 nasema hivi: na baharia walipotaka kukimbia na kuiacha merikebu, wakiishusha mashua baharini kana kwamba wanataka kutupa nanga za humo. Mstari wa 31 anasema Paulo akawaambia akida na askari hao, wasipokaa ndani ya merikebu hamtaweza kuokoka. Kulipokucha hawakuitambua ile nchi, ila waliona hori yenye ufuo, wakashauriana kuiegesha merikebu huko kama ikiwezekana. Paulo amekaa kwenye merikebu ambayo imepata misukosuko. Hawa ni wafungwa wanapelekwa sehemu nyingine ili wakahukumiwe. Sasa Biblia inasema wakiwa katikati ya bahari ukatokea misukosuko isiyokuwa ya kawaida, hata mabaharia wakakata tamaa, wakataka watoke kwenye chombo, wakiache chombo. Ni kama dereva unakuta ameendesha gari, imefika mahali anajikatia tamaa, ajali bado haijatokea, lakini breki hazishiki. Anajaribu kufanya lolote ambalo angeweza kulisimamisha gari, haiwezekani. Unashangaa tu ameachia hata usukani, sasa gari liende lenyewe. Maana yake nini? Amekata tamaa. Haoni tena kama kuna jitihada anaweza kazifanya kuleta mabadiliko. Hiyo ni roho ya kukata tamaa, inakufanya ufike mahali uamue kuacha. Unasema inatosha, ngoja niachane na hichi kitu. Angalia kwenye Zaburi 55 mstari wa 5 mpaka wa 8. Zaburi 55 mstari wa 5 mpaka wa 8. Anasema hofu na tetemeko limenijia na hofu kubwa imenifunikiza. Nikasema ningekuwa na mbawa kama njiwa, ningerukia mbali na kustarehe. Ningekwenda zangu mbali, ningetua jangwani, ningefanya haraka kuzikimbia dhoruba na tufani. Huyu ni Daudi. Anasema hofu na tetemeko vimemjia. Maanake sio kwamba yeye ameanza tu kutetemeka, kuna kitu kimemjia. Anasema hofu imemjia, tetemeko limemjia. Anasema na hofu kubwa imenifunikiza. Maanake ni roho hii iko kazini. Nini kilichotokea? Akaanza kuwaza, akasema laiti ningekuwa na mbawa kama njiwa, ningerukia mbali na kustarehe. Haya, angalia anakosema anaenda kustarehe jangwani. Jangwani, anasema ningekwenda zangu mbali, ningetua jangwani. Hasa jangwani kuna starehe. Ndivyo ilivyo roho ya kukata tamaa ikikupata. Unafikiri kufa ni kupumzika. Kuna mwingine hapa kwa sababu ya uliopitia unasema tu bora nife. Haujui kwamba ukifa katika hali hiyo ulionayo, mbinguni hauendi, unaenda jehanamu. Na huko utakakoenda mateso ni makali kuliko unayoyapitia sasa. Watu wengi wanafikiri wakifa ndio wanapumzika. Hakuna mahali ambapo wanasema ukifa unapumzika. Ni wale tu wanaotembea na Yesu ndio wakifa wanapumzika. Anasema hivi, heri wafu wafao katika Bwana ili wapate kupumzika baada ya tabu yao. Kama ndugu yangu hauna Yesu kwenye maisha yako, unakufa unaelekea wapi? Kama sio kutafuta mateso yasiyo na msingi. Lakini pia unaweza ukawa una Yesu ukajikatia tamaa, ukaona bora ufe tu, lakini haujajua ya kwamba kuna vitu vikubwa ambavyo bado unaweza ukavifanya duniani na ukajipatia thawabu kubwa mbinguni.
Maana ukienda mbinguni unaweza ukafanikiwa kwenda mbinguni, lakini ukafika kule ukaona wenzako wanavalishwa mataji, wewe haujavalishwa kwa sababu hakuna kazi uliyoifanya. Biblia inasema ya kwamba kazi ya kila mtu itapimwa, nyingine zitateketea, nyingine zitabaki. Zikiteketea hawatapata faida ambao kazi zao zimeteketea. Badala ya kuendelea kujenga na kumzalia Mungu matunda, unakata tamaa, unaona kwamba imetosha, unaona kama uendelee tu uondoke hapa duniani. Ukishaona hivyo ni roho ya kukata tamaa iko kazini. Angalia kwenye Wafalme wa Kwanza sura ile ya 19 mstari wa 4. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 19 mstari wa 4. Anasema, lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe, akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Roho ya kukata tamaa itakufanya ujiondoe. Huyu ni nabii na Mungu bado amemwamini, anamtuma na kumwambia kula chakula hichi, malaika kamlisha chakula. Lakini bado amejikatia tamaa, haoni, hayuko tayari kuendelea na hiyo kazi tena, ameshakata tamaa. Roho ya kukata tamaa itakufanya utoke, uamue kutoka kwenye nafasi fulani, au uache ulichokuwa unakifanya. Inawezekana upo kwenye ndoa, unasema bora tu niachike, bora tu nitelekeze hii ndoa, nitelekeze huyu mke. Roho ya kukata tamaa, ukiona dalili za namna hiyo, ni roho ya kukata tamaa iko kazini. Lakini namba 5, hii roho inakushambulia usione thamani ya ulichonacho na kupelekea ufanye maamuzi mabaya. Hii roho itakupelekea ufanye maamuzi mabaya, wakati mwingine kwa kutumia kukuonyesha kwamba ulichonacho hakifai. Angalia Mwanzo sura ile ya 25 mstari wa 29 mpaka 34. Mwanzo 25 mstari wa 29 mpaka 34. Hii roho itakufanya ufanye maamuzi mabaya, ufanye maamuzi haraka haraka, ufanye maamuzi bora imradi, kwa sababu umeshajikatia tamaa. Biblia inasemaje? Inasema hivi: Yakobo akapika chakula cha dengu, Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimuita jina lake Edom. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Unaona, huyu Esau amefika mahali amejichokea, na kwa sababu ya kukata tamaa kwamba hawezi kupata chakula, ale tu hicho hicho alichokikuta, akaingia kwenye mtego wa kuiuza nafasi ya kuzaliwa, haki ya mzaliwa wa kwanza kwa chakula kimoja. Anasema mimi nilipo hapa, itanifaa nini hiyo haki? Maana mimi nakufa. Nani amewahi kukuambia kwamba ukiacha kula mlo mmoja utakufa? Alijikatia tu tamaa. Pale walipokuwa wanaishi nyumbani, walikuwa wana ng'ombe, wana kondoo, walikuwa wana kila kitu ambacho wanaweza tu wakaamua kuchinja wakala. Lakini ile roho ni kama inamwambia kwamba mpaka ukafike ukaandae chakula chako utakuwa umeshakufa wewe. Kwa ufanya maamuzi haraka haraka, chukua maamuzi haraka haraka. Ndivyo ambavyo roho hizi zinawapoteza wengi. Amechelewa kuolewa, anafanya maamuzi ya ajabu, amejikatia tamaa, anasema yeyote atakayekuja mimi namkubali, hata nikipata nafasi naweza nikamfuata huyo mwanaume anioe. Hiyo ni roho ya kukata tamaa, inakufanya usione mlango, usione njia nyingine yoyote isipokuwa kuacha unachokifanya. Hiyo ni roho ya kukata tamaa, inakufanya uache msimamo uliokuwa nao, inakufanya ufanye maamuzi ya haraka na mabaya, kwa sababu huoni maamuzi mengine, unaona hiyo ndio suluhu. Akajikatia tamaa, akasema hii haki ya mzaliwa wa kwanza hata ichukue tu, ili mradi mimi unipe hichi chakula. Yaani ni sawasawa na kuuza nyumba kwa kubadilishana na simu ya mkononi. Ndio kitu ambacho huyu Esau alifanya, kitu ambacho kingemsaidia maisha yake yote akakiuza kwa ajili ya chakula cha muda mfupi. Ndivyo watu wengi wanavyofanya maamuzi. Alikuwa na biashara anafanya, anafika mahali anaona tu hii biashara kama haiendini, anauza vile vitu, anauza na duka kwa mtu. Alafu nashangaa baada ya muda mtu huyo amefanikiwa sana. Kumbe kilichokuwa kinazuia wateja ni roho ili ukate tamaa na kushambulia. Zaburi 77 mstari wa 3. Twende kwenye jambo la sita. Hii roho itakuzuia usichukue hatua ya kutafuta suluhu ya changamoto unayoipitia. Unaweza ukawa unajua njia kabisa ya kutoka kwenye changamoto unayoipitia, lakini hii roho itakuzuia usichukue hatua. Unaona kabisa hapa nikifanya kitu fulani kinaweza kikaleta suluhu kwenye changamoto unayopitia, lakini hii roho haitakuruhusu uchukue hatua.
Kanisa la ABC Global tawi la Moshi mkoani Kilimanjaro linakukaribisha katika ibada za Jumapili ambazo hufanyika kila Jumapili kuanzia saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 6:30 mchana kwa utaratibu ufuatao. Ibada ya kwanza huanza saa 1 kamili mpaka saa 3:30 asubuhi na ibada ya pili huanza saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 6:30 mchana. Mchungaji kiongozi wa kanisa la ABC Global Moshi, Apostle Allen Kipangula, huwa na utaratibu wa kuonana na mtu mmoja mmoja, yani ana kwa ana, kwa ajili ya ushauri, maombi na maombezi mwisho wa ibada ya pili, yani kuanzia saa 6:30 mchana. Ukihudhuria katika kanisa la ABC Global pamoja na kufunguliwa kutoka katika mateso ya shetani na nguvu za giza, pia utakutana na nguvu za Mungu zitakazobadilisha maisha yako jumla. Kanisa lipo eneo la Mjohoroni, ukumbi wa kwanza kabisa wa Chakito. Utakutana na wahudumu, waambie tu kwamba umesikia kipindi redioni na ungependa kushiriki ibada za kanisa la ABC Global. Vile vile mchungaji Allen Kipangula anakukaribisha kusikiliza kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kwa njia ya redio kila siku za Jumamosi kuanzia saa 12 mpaka saa 1 kamili jioni hapa hapa Fountain Radio, Fountain Radio inayosikika kupitia masafa ya FM 89.7. Kipindi hiki pia unaweza kukisikiliza kupitia kurasa za mitandao ya kijamii kwa jina la Apostle Allen Kipangula Teachings. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kuandika ujumbe mfupi ama kupiga simu nambari 0756 05 70 68, 0756 05 70 68. Tutafurahi kukutana nawe katika ibada za kanisa la ABC Global Moshi, na ukisikia tangazo hili nisaidie kumshirikisha na mwingine, nisaidie kumshirikisha na mwingine.
Angalia Zaburi 77 mstari wa 3. Anasema, nilipotaka kumkumbuka Mungu nalifadhaika, nilipotaka kutafakari roho yangu ilizimia. Kuzimia maana yake kukata tamaa. Maana yake inakuzuia hata usiombe. Ukitaka uombe inakwambia hata ukiomba Mungu hatakusikia, hata ukiomba Mungu hatakujibu. Ndicho kilichomtokea Daudi. Anasema nilipotaka kumkumbuka Mungu nalifadhaika, nilipotaka kutafakari roho yangu ilizimia. Kutafakari ni njia mojawapo ambayo inaweza ikakutoa kwenye changamoto nyingi sana, lakini hii roho itakuzuia usitafakari, itakusukuma tu ufanye maamuzi haraka haraka, ujimalize, ujinyonge, ujiue kwa sababu ya kukata tamaa. Mhubiri sura ile ya 7 mstari ule wa 14. Mhubiri sura ile ya 7 mstari wa 14 anasema hivi: siku ya kufanikiwa ufurahi na siku ya mabaya ufikiri. Maana yake ili utatue tatizo lazima uhusishe akili yako, uzingatie moyoni kama yule mwana mpotevu. Lakini hii roho itakuzuia usichukue hatua kuelekea kwenye suluhu ambayo itakutoa kwenye changamoto. Huyu mtu anajua kabisa akifikiri, akitafakari anapata suluhu, lakini atafakari. Mtu anajua kabisa nikiingia kuomba Mungu huwa ananisaidia, lakini haombi. Mtu anajua kabisa nikiingia kufunga Mungu huwa anaingilia kati, lakini haingii kufunga. Amekata tamaa kabla hata hajachukua hatua. Inamzuia kwamba lakini sasa awamu hii hata ukifunga hautapata matokeo. Kwa nini usijaribu? Kwa nini usifunge alafu uone nini kitatokea? Kwenye Biblia kuna habari ya mtu anaitwa Naaman. Naaman alikuwa ni mtu mwenye ukoma. Biblia inasema alikuwa ni jemedari wa vita, alikuwa ni mtu hodari wa vita, alikuwa anaweza wa kupigana, lakini kwa sababu ya hiyo changamoto yake ya ukoma ni kama alijikatia tamaa. Na Biblia inasema akaenda baada ya kupata taarifa, baada ya kufanya utafiti akapata taarifa kwamba kuna mtu ana uwezo wa kushughulika na hilo tatizo lake. Sasa ukisoma kwenye Wafalme wa Pili sura ile ya 5 mstari ule wa kuanzia wa kwanza mpaka wa pili, anasema basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Na Washami walikuwa wametoka vikosi wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naaman. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Kwa baada ya hapo wakafanya utafiti, huyu ambaye anaweza kumponya ni nani? Biblia inasema mstari ule wa 6 anasema akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule kusema, waraka huu utakapokuwasilia, tazama nimemtuma mtumishi wangu Naaman kwako ili upate kumponya ukoma wake. Mstari wa 7, ikawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka alirarua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu niwe na kuisha hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake? Fahamuni basi na kusini muone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nami. Mstari wa 8 anasema ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Mstari ule wa 9 anasema hivi, basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Mstari wa 11, lakini Naamani akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Farpar, mito ya Dameski, si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Amekaribia kabisa kwenye suluhu ya tatizo, kajikatia tamaa. Badala ya kusema ngoja nikajaribu nikajichovye mara 7 kwenye maji nione nini kitatokea, yeye ameanza kuhukumu, ameanza kujaji. Anasema hivi, inamaanisha huyu mtu ameniona mimi kwamba kule kwetu hakuna mito, ameniona mimi kwamba huwa siogi, au amenionaje? Angalia mstari wa 13. Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa, usingalilitenda? Je, si zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi? Mstari wa 14, ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu, nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Hii inatuonyesha kwamba unapokata tamaa sio dalili ya kwamba hilo jambo litafeli. No, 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 no. Hiyo ni roho ambayo imekushambulia tu. Kunaweza kukawa na uwezekano wa kufanya vizuri kufaulu, lakini hiyo roho itakushambulia usione, ujifikie mahali ujikatie tamaa. Unaona kabisa kwamba huyu alishakuwa ameondoka, ameikata tamaa kwamba sasa hii suluhu hii hapana, lakini alipoifanya akafanikiwa. Usijikatie tamaa. Wakati mwingine Mungu anaweza akakupa maelekezo fulani ambayo unaona kwa hali ya kawaida haya make sense, lakini Mungu ameamua kutumia hiyo njia kukuokoa. Badala ya kukaa na kulalamika, chukua hatua, fanyia kazi kile ambacho umepewa maelekezo, uone, kuliko kujikatia tamaa kabla hujachukua hatua. Ni hatari sana. Ukiona roho inakuzuia, inakwambia hutapata matokeo kabla hujachukua hatua, hiyo ni roho ya shetani, ni roho ya kukata tamaa, iko kazini. Kwa nini usifanye kwanza alafu uone kama nitafanikiwa au sitafanikiwa? Kwa nini ukate tamaa na hata hujachukua hatua? Hiyo ni roho ya adui. Sasa namna gani unaweza ukaishinda hii roho ya kukata tamaa? Namna gani unaweza ukaishinda hii roho ya kukata tamaa? Jambo la kwanza, tambua kwamba ni roho na kwamba unaweza kuishughulikia kama roho chafu nyingine, kama mapepo mengine tu. Hii roho inakuja, lakini haiji kwa kujionyesha kama ni roho. Unaweza ukashangaa aliyekuwa anakemea mapepo yanatoka, anavamiwa na roho ya kukata tamaa na inamshinda. Kwa nini? Kwa sababu hatashughulika kama roho, atashughulika nayo kama hali fulani inayomtokea, atashughulika nayo kama ni changamoto fulani, lakini kumbe nyuma ya pazia ni roho, ni pepo kabisa. Na ukijua kwamba ni roho, unaweza kuishughulikia. Ikiwa umeokoka, unayo mamlaka ya kushughulika na roho zote chafu. Kama hujaokoka, utapata nafasi ya kuokoka leo ili uwe na uwezo na ili somo liwe la faida kwako.
Luka sura ile ya 10 mstari wa 19, Yesu anawaambia wale waliomwamini, anasema hivi: tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Ametupa uwezo wa kukanyaga nyoka na nge. Kama umeokoka, unao uwezo juu ya mapepo, unao uwezo juu ya wachawi, unao uwezo juu ya ulozi na uganga, unao uwezo juu ya majini. Hayatakufanya chochote kama umeokoka. Lakini kama hujaokoka, kama nilivyosema, utapata nafasi ya kuokoka leo, ili sasa uanze kutembea kwenye hayo mamlaka. Biblia inasema kwenye Wakolosai sura ya 1 mstari wa 13, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Ukiokoka, Mungu anakutoa kwenye kumilikiwa na kuteswa na kuonewa na utumwa wa nguvu za giza. Mungu anakutoa huko. Lakini Marko 16 mstari ule wa 17 mpaka ule wa 18, Biblia inasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Pepo mojawapo ni pepo la kukata tamaa. Anasema watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Sasa unashughulikiaje? Kwa kukemea. Kemea hiyo roho kwa jina la Yesu. Ingia kuomba na uiambie, wewe roho ya kukata tamaa, nimekutambua, nimekujua ya kwamba ni roho. Kuanzia leo ninakukemea kwa jina la Yesu, toka niachie. Unaweza ukashughulika nayo na ikakuachia. Utashangaa kwenye mazingira hayo hayo, unashangaa umepata tumaini tena. Kwenye mazingira hayo hayo unakuta umepata nguvu ya kuendelea mbele. Kwa nini? Kwa sababu kukata tamaa ni roho. Yakobo sura ile ya 4 mstari wa 7. Yakobo sura ile ya 4 mstari wa 7, Biblia inasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Unaweza ukampinga shetani na akakukimbia. Unaweza ukamkemea shetani na akakukimbia. Biblia haisemi ukimpinga shetani na yeye atakupinga. Unayo mamlaka juu yake. Una mamlaka juu ya nguvu zote za adui. Ukimpinga shetani, anachopaswa kukifanya ni kukimbia, hana mbadala mwingine. Jambo la pili, unaishindaje hii roho? Omba nguvu za Roho Mtakatifu. Omba nguvu za Roho Mtakatifu. Kwenye Zaburi 105 mstari wa 4 anasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake kila siku. Unaweza ukataka nguvu za Mungu, ukaingia kuomba kwamba Bwana nitie nguvu. Nguvu za Mungu zinashughulikia roho ya kukata tamaa. Isaya 40 mstari wa 28 mpaka ule wa 30, Biblia inasema hivi: je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Nataka uone kwenye ule mstari wa 29 anasema huwapa nguvu wazimiao. Kumbe nguvu ni dawa ya roho ya kuzimia, roho ya kukata tamaa. Ukiwa unakata tamaa, unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu kukusaidia kwenye mazingira hayo. Jambo la tatu, weka tumaini lako lote kwa Mungu. Weka tumaini lako lote kwa Mungu. Kuna wakati mwingine akili zako zimefika mwisho. Wakati mwingine nguvu zako haziwezi kukusaidia tena. Wakati mwingine mazingira ulionayo hakuna sapoti, lakini ukimtumaini Mungu utaona njia ya kutokea. Biblia inasema wana wa Israeli walifika mahali mbele yao kuna bahari, pembeni kuna milima, nyuma maadui wanakuja. Kwenye mazingira ya namna hiyo walikata tamaa, wakaona kifo hichi kinakaribia. Lakini Biblia inasema Musa alipomlilia Mungu, Mungu akamwambia, kwa nini unanilia mimi? Waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Maana yake hata kama kuna bahari mbele yako, kuna njia ya kutokea. Akasema inua fimbo yako na kuigawa bahari, na wana wa Israeli watapita nchi kavu. Hiyo ni Kutoka sura ile ya 14 kuanzia mstari wa 15 mpaka wa 17. Unaona wana wa Israeli wakapita kwenye ile njia. Kuna kipindi kingine makuhani walikuwa wanapita kwenye mto Yordan, mto umeziba, umejaa maji. Lakini Biblia inasema Mungu aliwaambia mtakapokanyaga yale maji, yale maji yataachia njia, kwa hiyo mtapita mahali pakavu. Na walipokanyaga yale maji, ule mto ukakauka, ile eneo wakavuka, alafu baada ya kuvuka yale maji yakarudi tena kwenye hali yake. Mungu anaweza akakusaidia katika mazingira ambayo unaona kama umefika mwisho, Mungu akaachilia msaada. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Matendo sura ile ya 12 kuanzia mstari ule wa 5 ya kwamba Petro alijikatia tamaa. Alifika mahali akaona ameshafika mwisho, kwa sababu ndugu yake Yakobo ameuawa. Haya, na yeye mwenyewe amemkamata, amemfunga gerezani. Akaona kabisa hapa hakuna haja, hakuna namna ambavyo naweza nikasurvive, hakuna namna ambavyo naweza nikaishi. Ukisoma kuanzia ule mstari wa 5, Matendo sura ile ya 12 mstari wa 5 anasema hivi: Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Alikuwa amelala kwa sababu amejikatia tamaa. Ilibidi malaika kumwamsha ampige ubavuni ndio amke. Huyu mtu ameshaona ndugu yake amekufa, ameuawa, akajikatia tamaa. Inawezekana kabisa watu ambao mlikuwa nao, watu ambao wewe unanisikiliza sasa hivi labda ni mgonjwa, wote walioumwa ugonjwa huo wamekufa, lakini wewe Mungu amekusudia usurvive. Sio kila kilichompata mwenzako kitakupata na wewe. Hatufanani. Mungu anaweza akaachilia neema ya pekee kwako. Angalia Zaburi 91 mstari ule wa 10. Anasema ule mstari wa 10 anasema, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unapitia kwenye mazingira ambayo unaona kabisa kwamba uko kwenye mazingira ya hatari, umejifikia mwisho, lakini kumbe Mungu anataka akusaidie. Mungu anataka akuokoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Aha. Lakini ukisoma pia kwenye Wakorinto wa pili sura ile ya kwanza mpaka mstari wa 8 mpaka wa 9. Wakorinto wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 9 anasema hivi: maana ndugu, hatupendi msijue habari ya dhiki ile iliyotupata katika Asia, ya kwamba tulilemewa mno kuliko nguvu zetu, hata tukakata tamaa ya kuishi. Naam, sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, ili tusijitumainie nafsi zetu, bali tumtumainie Mungu awafufuaye wafu. Anasema walikata tamaa kiasi ambacho waliona hawawezi kuendelea kuishi. Lakini moja ya kitu walichokifanya kilichowasaidia, waliweka tumaini lao kwa Mungu. Anasema bali tumtumaini Mungu awafufuaye wafu. Waliweka tumaini kwa Mungu anayeweza kuwafufua. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia jambo la nne. Jambo la nne, unataka uishinde hii roho ya kukata tamaa. Muombe Mungu akufungue macho uone zaidi ya hali unayoipitia sasa. Kuna wakati mwingine ukitazama hali ulionayo inakukatisha tamaa, lakini muombe Mungu akuonyeshe zaidi ya hii hali ulionayo. Kuna wakati mwingine tunakata tamaa kwa sababu ya hali tulipo, lakini hatujui kwenye ulimwengu wa kiroho ndio tunakaribia kwenye ushindi. Kwenye ulimwengu wa kiroho tuko kwenye nafasi nzuri zaidi. Mathayo 26 mstari ule wa 20 wa 38 mpaka wa 39. Mathayo sura ya 26 mstari wa 38 mpaka wa 39. Biblia inasema hivi: ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama mimi nitakavyo mimi, wala si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Yesu amefika mahali amejikatia tamaa, haoni tena njia. Kilichomsaidia akainuka tena, kilichomsaidia akapata nguvu ya kuendelea ni nini? Kwa sababu aliona zaidi ya hali aliyokuwa anaipitia. Aliona kuna watu wataokoka kupitia kazi ya msalaba, kupitia kuteseka kwake. Aliona maelfu na maelfu wakiingia kwenye ufalme wa Mungu. Biblia inasema kwenye Isaya 53 mstari wa 11, ataona mazao ya taabu, ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika. Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atayachukua maovu yao. Baada ya kuona kwamba atawafanya wengi kuwa wenye haki, baada ya kuona matokeo ya kazi ya msalaba, alikuwa tayari liwalo na liwe, alikuwa tayari ya kwenda msalabani. Ukisoma kwenye Yohana sura ile ya 18, Yohana sura ile ya 18 mstari wa kwanza mpaka ule wa 3, unaona walipokuja Yuda pamoja na walinzi na wale askari na marungu na nini, Yesu akajitokeza akasema, mnamtafuta nani? Wakasema Yesu wa Nazareti. Akasema ni mimi, nikamateni, ila hawa wanafunzi wangu muache waende zao. Yesu alikuwa tayari kujikamatisha, amepata nafasi kabisa ya kukimbia, kwa sababu anawauliza mnamtafuta nani? Wanasema Yesu wa Nazareti. Manake hata hawajui kwamba ni yeye. Lakini Yesu kwa sababu ni ameshavuka ile stage ya kukata tamaa, ameshaona matokeo yatakayozaliwa. Alikuwa anawaambia wanafunzi wake, mbegu isipoanguka, ngano isipoanguka na kufa haiwezi kuzaa matunda mengi, haiwezi kuzaa matokeo, lakini ikifa huzaa sana.
Aliona mazao ya taabu yake, akaridhika, akakubali kuteswa, akakubali kuchubuliwa, kwa sababu aliona hiyo kazi anayoenda kuifanya inalipa. Mungu akupe kuona zaidi ya ulipo sasa. Mungu akupe kuona zaidi ya huko kukata tamaa. Inawezekana ungevumilia kidogo tu, ungeweza kuiponya ndoa yako, lakini umeshajikatia tamaa, huoni tena. Huoni tena kwamba kuna kitu kinaweza kikaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana sana kushughulikia hii roho. Tuangalie jambo la mwisho kwenye hichi kipengele. Jambo la mwisho tusome kwenye Mwanzo sura ile ya 21 mstari wa mwisho, tusome kwenye Mwanzo 21 mstari wa 14 mpaka wa 19. Anasema hivi: Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri akimtwika begani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja, akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadri ya mtupo wa mshale, maana alisema nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamuinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mstari wa 19, Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Alipokatia tamaa ndipo palikuwa na suluhisho. Amekata tamaa kwamba huyu mwanangu atakufa kwa sababu ya kukosa maji, lakini kumbe kuna kisima hapo hapo. Mungu akamfungua macho. Kumbe kuna wakati mwingine unakata tamaa kwa sababu huoni suluhisho, huoni njia. Kumbe Mungu akifungua macho ukaona njia, umetoka kwenye hiyo shida, umetoka kwenye hiyo changamoto. Mungu akufungue macho yako siku ya leo. Wakati huu nikupe nafasi wewe ambaye unatamani kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kumbuka nimesema mambo haya hayatakusaidia kama haujaokoka. Hii ni roho kamili ambayo unahitaji kupambana kama ambavyo unapambana na mapepo, na mapepo huwezi ukapambana nayo kama hauna Yesu. Haiwezekani. Unamhitaji Yesu ili uwe na ushindi juu ya roho, ikiwepo hii roho ya kukata tamaa. Kwa hiyo unahitaji umpokee Yesu kama hujampokea, ili akupe uwezo, akupe nguvu. Biblia inasema kwenye Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 12, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Hao ndio waliaminio jina lake. Mungu akupe kushinda kwenye changamoto ulionayo. Mungu akupe kuvuka kwenye changamoto ulionayo. Na ni nafasi ni heshima yangu sasa kukaribisha kwenye ufalme wa Mungu. Kama unajua kabisa hujaokoka au uliokoka ukarudi nyuma na unatamani kutengeneza na Mungu, hii ni saa yako. Unaweza ukafuatisha maneno haya na Mungu akakuhudumia. Nifuatishe maneno haya. Sema, Ee Mungu Baba, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokosea. Siku hii ya leo ninakupokea ee Bwana Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Niondolee roho ya kukata tamaa, niondolee kila mashambulizi ya giza. Ninamkataa shetani na kazi zake zote. Ninakupokea wewe ee Bwana Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kunisaidia. Nijalie kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu niweze kuishi maisha ya ushindi na maisha matakatifu katika jina la Yesu. Amen. Ikiwa umefuatisha sala hii tayari umeokoka. Ni sala ambayo mimi nilifuatisha na maisha yangu yakabadilika mpaka leo. Na wewe maisha yako yamebadilika kuanzia sasa. Kama ulikuwa unaishi katika dhambi, usijikatie tamaa. Mungu amekusamehe. Jitie nguvu kwa Bwana na Mungu atakusaidia. Lakini pia inawezekana unatamani kupata malezi ya kiroho yatakayo kujenga. Mafundisho haya ya kwenye redio hayatoshi. Unahitaji ukae uchungwe mahali. Na mimi niko tayari kukuchunga, niko tayari kukufundisha neno la Mungu, kukulea kiroho mpaka ufike pale ambapo Mungu amekusudia.
Kanisa letu linapatikana pale Mjoroni, ukumbi wa Chakito. Ukiwa unatokea Himo au Marangu au Mwika, unapanda gari zinazokuja Moshi mjini na waambie wakushushe ukumbi wa Chakito, Mjoroni, ukumbi wa Chakito. Utakuwa umefika kabisa. Utaliona bango kubwa ambalo linaonyesha kanisa, jina la kanisa, lakini pia utaona sura ya kwangu na sura ya askofu wangu, Askofu Dickson Cornel Kabigumila. Utakuwa umefika kabisa. Ukumbi wa mwanzoni kabisa ndio tunaofanyia ibada. Lakini pia ikiwa unatokea Moshi mjini, unatokea Soweto, unatokea huku Boma, unatokea Machame, unatokea maeneo yote hayo KCMC, panda gari zinazokufikisha mjini, alafu panda gari zinazokuja Mjoroni, waambiwa kushusha ukumbi wa Chakito. Ni kama unatokea KCMC au Ushirika wa Neema, unaweza ukapanda gari ukaishia YMCA, pale utazikuta gari za kuja Mjoroni, utashuka ukumbi wa Chakito. Lakini pia kama unataka kuwasiliana, una changamoto, unahitaji ushauri, mazungumzo yote yale, unataka taarifa zaidi, unaweza ukawasiliana nasi kupitia 0756 05 70 68. Nitarudia tena 0756 05 70 68. Unaweza ukatuma message, itakuwa vizuri sana. Andika jina lako, andika mahali ulipo, na andika kama umefanya maamuzi ya kuokoka au kama una shida nyingine unaweza ukaandika pia. Lakini mwisho niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Ninaomba neema yako ikamtetee mtu huyu ambaye ananisikiliza. Changamoto yote ambayo anaipitia, inawezekana amekuwa akiteswa na roho ya kukata tamaa. Mahali popote ambapo amejikatia tamaa, Mungu kamtie nguvu na kumuinua tena katika jina la Yesu. Roho ya kukata tamaa mwachie mtu huyu. Ikiwa kuna ugonjwa wote unaokutesa, ninaamuru huo ugonjwa ukakuachie, hizo nguvu za giza zikakuachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Pokea uzima, pokea afya, toka kwenye vifungo kwa jina la Yesu Kristo. Sante kwa kuwa Mungu unaenda kumuinua mtumishi wako. Sante kwa kuwa unaenda kumtetea katika jina la Yesu aliye hai. Sante kwa ajili ya uweza na uaminifu wako katika jina la Yesu. Amen. Basi Mungu akubariki sana. Tukutane wakati mwingine. Tangazo linalofuata litataja namba. Kama ukuwa umeandika vizuri, basi unaweza ukaandika namba tena. Mungu akubariki mpaka wakati mwingine. Naitwa Apostle Allen Kipangula, mchungaji wa kanisa la Assembly of Believers Church au ABC Global hapa Moshi. Mungu akubariki sana.
Kanisa la ABC Global tawi la Moshi mkoani Kilimanjaro linakukaribisha katika ibada za Jumapili ambazo hufanyika kila Jumapili kuanzia saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 6:30 mchana kwa utaratibu ufuatao. Ibada ya kwanza huanza saa 1 kamili mpaka saa 3:30 asubuhi na ibada ya pili huanza saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 6:30 mchana. Mchungaji kiongozi wa kanisa la ABC Global Moshi, Apostle Allen Kipangula, huwa na utaratibu wa kuonana na mtu mmoja mmoja, yani ana kwa ana, kwa ajili ya ushauri, maombi na maombezi mwisho wa ibada ya pili, yani kuanzia saa 6:30 mchana. Ukihudhuria katika kanisa la ABC Global pamoja na kufunguliwa kutoka katika mateso ya shetani na nguvu za giza, pia utakutana na nguvu za Mungu zitakazobadilisha maisha yako jumla. Kanisa lipo eneo la Mjohoroni, ukumbi wa kwanza kabisa wa Chakito. Utakutana na wahudumu, waambie tu kwamba umesikia kipindi redioni na ungependa kushiriki ibada za kanisa la ABC Global. Vile vile mchungaji Allen Kipangula anakukaribisha kusikiliza kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kwa njia ya redio kila siku za Jumamosi kuanzia saa 12 mpaka saa 1 kamili jioni hapa hapa Fountain Radio, Fountain Radio inayosikika kupitia masafa ya FM 89.7. Kipindi hiki pia unaweza kukisikiliza kupitia kurasa za mitandao ya kijamii kwa jina la Apostle Allen Kipangula Teachings. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kuandika ujumbe mfupi ama kupiga simu nambari 0756 05 70 68, 0756 05 70 68. Tutafurahi kukutana nawe katika ibada za kanisa la ABC Global Moshi, na ukisikia tangazo hili nisaidie kumshirikisha na mwingine, nisaidie kumshirikisha na mwingine.
Kamwe.